Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya. Ni yangu shauku na furaha kubwa kukukaribisha tena katika wasaa mwingine ambao tunakwenda kutazama kipindi cha Na Sisi, ambazo ni nusu saa, dakika 30 zitakazokuletea mambo kadhaa kuhusu watu wenye ulemavu. Katika kipindi hiki nimekuandalia mambo mengi yanayohusiana na jamii ya watu wenye ulemavu. Kumbuka lengo ni kukupa ufahamu kuhusu maendeleo ya watu wenye ulemavu, mafanikio, changamoto pamoja na hali halisi ya watu wenye ulemavu hapa nchini na kote duniani. Langu jina ni Abeidi Makarabo na siku hii ya leo ninayo mengi nimekuandalia, lakini kubwa zaidi ni kuhusu swala la ujumuishwaji katika jamii. Ujumuishwaji katika jamii ni nini? Ujumuishwaji kijamii ni nini? Tunapozungumzia swala la ujumuishaji, tunatazama nafasi ambayo watu wa makundi mbalimbali, hususan kundi la watu wenye ulemavu, wanayopewa katika nyanja tofauti tofauti. Nazungumzia masuala ya ujumuishaji katika ajira, ujumuishaji katika elimu, ujumuishaji katika mazingira, ujumuishaji katika michezo na burudani na maeneo mbalimbali. Siku hii ya leo hatuwezi kuyazungumzia yote, lakini hebu tupate wasaa wa kutazama swala la ujumuishaji katika ajira. Je, watu wenye ulemavu wanajumuishwa kwa kiasi gani katika masuala ya ajira na wanapewa nafasi kiasi gani katika masuala ya ajira? Basi leo ninaye mdau mkubwa ambaye atakwenda kutufafanulia kulingana na uzoefu wake mkubwa alionao katika masuala yanayohusu watu wenye ulemavu, lakini katika masuala ya habari, kwa sababu yeye ni mtayarishaji wa vipindi kutoka katika shirika la utangazaji la taifa TBC. Anafahamika kama Tuma Dandi. Hivyo na kuomba mtazamaji wa Mlimani TV uungane nami sasa ninapokwenda kukuunganisha katika mahojiano ambayo nimeyafanya na Bwana Tuma Dandi. Karibu. Well, mtazamaji, kama ndio umejiunga nasi, hii ni Na Sisi ya Mlimani TV, na leo kama nilivyosema awali niko na Tuma Dandi, mmoja kati ya watangazaji na wanahabari nguli katika nchi yetu ya Tanzania. Anayo mengi ya kutujuza, lakini awali ya yote ningependa kufahamu kutoka kwake Bwana Tuma Dandi, ikiwa ni miaka takriban 10 akiwa kwenye tasnia hii ya habari. Tunafahamu wote kuhusu dhana ya ujumuishaji, mazingira ya ujumuishaji katika kada ya ajira yakoje kwa sasa, Tuma Dandi?
Ninashukuru sana kwa kualikwa leo au kuwa mgeni katika kipindi cha Na Sisi, kipindi ambacho nimekiasisi zaidi ya miaka 15 iliyopita ambayo nimekitumikia wakati huo, lakini tukikianza na jina lililoitwa Ndoto za Maisha. Tulikuwa tunaangalia ndoto za watu wenye ulemavu, namna gani ambavyo wanaweza wakazifikia, lakini baadaye tukaja tukasema hapana, jina la ndoto limechoka kidogo, tunahitaji kubadilisha. Tukawa tumetoka kutoka Ndoto za Maisha mpaka Na Sisi, na hii Na Sisi ndo lengo mahususi la swali lako la ujumuishwaji. Kwa hiyo dhana ya ujumuishaji linaanzia mbali kidogo. Harakati za watu wenye ulemavu kutafuta ujumuishaji zimeanza na watu fulani fulani ambao leo hii tunaweza kusema ndio wakongwe katika kutafuta haki za watu wenye ulemavu. Wapo baadhi wamefariki dunia, tuwaombee huko waliko. Walipambana sana kwa ajili ya kuweka mazingira ambayo mimi leo na watu wengine wenye ulemavu wanaishi kidogo wakiwa wanapumua, lakini pumzi haijawa ya uhakika wa 100%. Lakini tunao kwamba mambo mengi yanakwenda kwenye masuala ya ujumuishaji, kuwepo kwa sera, kuwepo kwa sheria, kuwepo kwa miongozo, kuwepo kwa matamko ya kimataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Hii yote ni safari kwetu ambayo inaturahisishia kung'oa visiki njiani, visiki vya unyanyapaa, visiki vya kutengwa, visiki vya ile kusema kwamba mwacheni tu huyu akae, atakula, atakunywa, atavaa, atalala. Hivyo ndo ninavyoviita visiki.
Well, umezungumzia habari ya uwepo wa sheria na sera mbalimbali ambazo ziko mahususi kwa ajili ya kuzipa nguvu dhana kama hizi za ujumuishaji. Mfano ni sheria namba 9 ya mwaka 2010 ambayo inatoa mwongozo kwa waajiri kwamba angalau kwenye kila waajiri 20 basi 3% iwe ni watu wenye ulemavu. Wewe ni mwanahabari na ni mwajiriwa katika shirika la utangazaji la taifa. Unadhani sheria hii Inatekelezwa kwa vitendo kwa kiasi gani mpaka sasa?
Naweza kusema ndio na hapana, lakini hapana naipa asilimia kubwa zaidi kwamba sheria namba 9 ya mwaka 2010 kwamba hasa hicho kipengele cha ajira 3% ya kila watumishi 20. Hapana. Unaweza kanibana kwenye takwimu, lakini sina takwimu zile za serikali kwa maana ya NBS, National Bureau of Statistics. Sina hiyo. Lakini tu kwa ushahidi wa kuangalia kwa macho tu, fanya jipe hata sampuli ya ofisi 10 zitembelee za umma, acha za binafsi ambao bado wao ndio wana ukakasi zaidi na ulemavu. Serikali kidogo inatupokea kwa namna fulani, lakini na yenyewe haijafanya pakubwa sana, ila hapa tulipo ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo tembelea tu hata taasisi labda 5 10, then utapata majibu ya swali lako. Mimi nimeshafanya. Hauwezi kukuta mazingira ya kuajiri watu wenye ulemavu katika zile 3%. Lakini ni kazi yetu sasa. Ni wajibu wetu kwenda na hii hoja kuhakikisha kwamba tunaidai hii haki na sio kwa njia za hisani, hapana. Mathalan, siku hizi ajira zote zimepelekwa utumishi kwenye Ajira Portal. Na kwenye Ajira Portal unapojaza zile fomu za kuomba ajira na nini na vikorokoro mbalimbali, kuna sehemu inaulizia ulemavu. Unaona? Kwa hiyo tayari wanaelewa kwamba kuna watumishi wenye ulemavu. Kwa hiyo pale kama una ulemavu unatiki, unaelezea una ulemavu aina gani, kama huoni, kama ni wa viungo, kama una albino, kama una matatizo ya afya ya akili na aina zote za ulemavu. Kwa hiyo kwa kuweka kile kipengele tayari tunakaribishwa. Lakini sasa bado hamna push, bado hamna msukumo, kwa maana ya kwamba sifahamu ni udhaifu wa nani, ni wa sisi wenye ulemavu au ni wa upande wa serikali. Inawezekana kila mtu ana wajibu wake hapa. Nizungumzie watu wenye serikali. Kama utumishi wameona kwamba wanataka kuajiri watu 100, lazima wafanye calculation, lazima wapige hesabu 3% ya ile 100, humo tunapata watu 33, si ndio? Kwa hiyo tunapata watu wenye ulemavu 33 na ngapi hivi na vipoint kadhaa, ambao tunatarajia kwamba kwenye wale 100 3% waweze kuajiriwa. Unaona? Kwa hiyo sasa ni kazi ya mifumo. Labda pia tunavyoongea hivi kwenye vyombo vya habari, unajua wale nao ni wanadamu, saa nyingine yani wanapitiwa, mambo yanakuwa mengi. Kuendesha serikali sio kitu kidogo kabisa kabisa, honestly. Nimefanya kazi serikalini muda mrefu, naona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ni sasa tuwakumbushe, ni ile reminder wanasema wazungu. Wakati tunawakumbusha sisi wenyewe tunavyoongea ongea hivi mara kwa mara, inatusaidia kuwakumbusha watu wenye majukumu yao. Kwa hiyo ninaiasa sana taasisi hii nyeti ya serikali inayohusika na ajira, hakika wahakikishe zile 3% tunazipata kwa kila watu wanaoajiriwa serikalini. Kwa sababu gani? Saa hizi tunao wasomi wa kutosha, tuna watu wenye PhD wenye ulemavu, masters ni nyingi, hizi degree moja moja za kina Tuma Dandi usiseme ziko nyingi, lakini vyeti viko hivi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuonesha kwamba tayari tuna idadi kubwa ya wasomi wenye ulemavu.
Lakini Bwana Dandi, kuna huu usemi ambao unasema kwamba hakuna kilicho chetu pasipo na ushiriki wetu. Ni usemi mashuhuri ambao nina uhakika unaofahamu. Vipi kwa upande wa jamii ya watu wenye ulemavu? Wenyewe wamejiandaa kiasi gani ili kuendana na sheria kama hizi na hizi sera ambazo zinatungwa na serikali?
Wapo watu wenye ulemavu ambao wamefanikiwa, na ni kwa sababu ulemavu nao unapishana. Kuna ule ambao kidogo ni mzito, hata kwenye mafanikio unahitaji kusukumwa na watu wengine, lakini kuna mwingine mdogo usio na madhara makubwa sana. Hawa wengi huwa wanafanikiwa. Lakini mtu mwenye ulemavu anayefanikiwa, wengi ujue wamepigana vita ya peke yao. Kwa sababu gani? Yani tu imetokea kwamba kwanza tuweke Mwenyezi Mungu ameweka bahati yake kwa huyo mtu, lakini pili huyo mtu amefight sana yeye mwenyewe, ndio maana nasema vita ya peke yake mpaka akafikia hatua fulani ya kufanikiwa. Kwa hiyo watu kama hawa wanapaswa sasa kuambukiza wenzao wenye ulemavu wenzao, yani sisi kwa sisi tuambukizane ile tamaa iliyo njema kwamba Abedi amefanya kitu hiki na hiki, Abedi anasoma chuo kikuu, hapana, na mimi nataka nipambane nifike chuo kikuu.
Tunakuwa tunapeana moyo namna hiyo. Kwa hiyo mazingira ya mtu mwenye ulemavu kufanikiwa yanategemea vitu viwili. Kwanza hii ya kwenye familia, lakini mbili kwenye sera na sheria za nchi zilizopo. Kama walinda sera hawazitumii sera kuwapa haki watu wanaoguswa na hizo sera, wanaoguswa na hizo sheria, watakuwa bado wanaendelea kulikosea lile kundi ambalo linahitaji kuneemeka au kustawisha maisha yao kupitia hizo sheria zilizopo. Mathalan, utakumbuka mwaka 1995 kulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Beijing huko China ambao ndo umeleta mageuzi makubwa sana kwenye maisha ya wanawake. Kwa hiyo lile tukio la Beijing 95 lile, watu wengi sana, wanawake wengi sana wamelivalia njuga. Ndo hapa mpaka unapoona Tanzania na nchi zingine tunaelekea kwenye 50 kwa 50. Yaani katika masuala ya jinsi me na ke zile tunakuwa tunalingana maeneo ya kazi, sijui kwenye elimu, sijui kwenye ujumuishaji wa aina mbalimbali. Yaani kukiwa na me kuwe na ke, kukiwa na ke kuwe na me. Kwa hiyo baadaye zikaja sheria zingine, labda kama sheria ya mtoto au labda kama sheria za wazee na nini. Kwa hiyo unakuta wanawake wametoka na watoto haki zao zinapatikana kirahisi kwa sababu mamlaka kwa maana ya serikali imesimama sana kulinda. Kwa hiyo hata sisi masuala ya watu wenye ulemavu, siku ikitokea serikali ikasema sasa tunasimama kwa miguu yetu yote miwili, tunataka kutekeleza, na mimi sina hofu kwa serikali hii ya sasa, sina hofu kwa sababu imekuwa ni serikali inayogusa, inayosimamia zaidi zaidi sheria. Kwa hiyo tuna imani hapa tulipo tunaweza tukazungumza mambo ambayo tunaona kabisa ni chanya, kwa maana ya kwamba tayari Mheshimiwa Rais yeye ameshajipambanua. Hamna mwenye ulemavu asomuelewa rais kwenye masuala ya ulemavu. Unaona, kama amefikia hatua ya kuteua mawaziri, wakurugenzi, manaibu, makatibu wakuu na watu wa kada nyingine nyingine, tayari yeye anaona kwamba hawa watu wana kitu. Shida sasa bado iko kwa hawa wasaidizi wake ambao sasa kila kitu kimwachia rais pia ni kama tunakuwa tunamuonea. Mimi nidhani tunapaswa kumwachia rais adili na mambo makubwa, yani mamiundombinu haya anayotengeneza, sijui kuboresha masuala ya usafiri wa anga, kuboresha na kukomaza elimu, masuala ya haki za binadamu na vitu vingine. Haya mambo mengine mawaziri wapo, wakurugenzi wapo, hafu yako ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba hata tukute kwamba labda mwenyekiti wa bodi fulani Makarabo, unaona, mwenyekiti wa bodi fulani nyingine Tuma Dandi, unaona watu wenye ulemavu wapo ambao tuna imani kabisa wapewa majukumu wanaweza kufanya, kwa sababu huko walikotoka wameshafanya makubwa.
Okay. Tuma, umezungumzia masuala ya sheria na sera, nafasi ya serikali, nafasi ya jamii. Mimi nataka tuongee jambo moja. Kuwapa nafasi ya ajira watu wenye ulemavu, hiyo ni moja. Lakini mazingira rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi katika mazingira yao ya kazi ni swala la pili. Kwa uzoefu wako, naomba utueleze mazingira ya utendaji kazi kwa watu wenye ulemavu yako vipi na nini kifanyike ili mazingira yaweze kuendana na sera ambavyo zinataka.
Tunayo mazingira ya aina mbili. Mazingira ya kwanza ni yale majengo ambayo tumeyarithi pengine kabla ya uhuru au miaka kadhaa baada ya uhuru, ambayo yalijengwa kwa mifumo ya zamani. Hayo hayapitiki kabisa kwa watu wenye ulemavu, pengine ni machache au moja katika 100. Tusiulizane takwimu. Lakini katika mazingira ya kawaida wakati huo awareness ilikuwa bado kabisa ya nini kuhusu ulemavu, japo vita imeanza siku hizo, lakini kwenye masuala ya majengo hili swala halikuwa rahisi sana. Kwa hiyo yale majengo yote ambayo ni ya zamani huwa unafanyika ukarabati mtu mwenye ulemavu anapokwenda katika maeneo hayo. Nitoe mfano, mimi nimesomea Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC, wakati huo ikiitwa Tanzania School of Journalism. Ile ilikuwa taasisi nyingine ya masuala ya filamu. Haikuwa na miundombinu kabisa kabisa ya kumsapoti mtu mwenye ulemavu hususan wa viungo. Na tuwe tunataja ulemavu kwa sababu mtu mwingine Labda kama mtu mwenye ualbino yeye hahitaji ishu za majengo, unaona, au kiziwi hahitaji ishu za miundombinu. Kwa hiyo sisi ambao tuna changamoto au ya viungo au ya uoni ndo tunahitaji miundombinu iwe rafiki. Kwa hiyo yale majengo ya zamani yote, mtu mwenye ulemavu anapokwenda pale ni lazima ufanyike ukarabati. Ndio maana nilipoanza shule Tanzania School of Journalism wakati huo TSJ, mifumo ile ilirekebishwa. Mifumo yote ambayo wewe umeikuta pale ni kwa sababu mimi nilikuwa pale, na aliyekuwepo wakati huo Profesa Majabu Posi alifanya pakubwa sana kurekebisha miundombinu ile. Pili ni mifumo ya majengo ya kisasa ambayo kuna sheria maalum ya majengo. Ile sheria sijui ni sikumbuki ni ya mwaka gani, lakini wakala wa majengo ya serikali anafahamu kwamba jengo lolote lazima liwe accessible, kwa maana ya kwamba ni lazima lifikike. Kwa hiyo ni mawili, likuwa refu liwekwe lifti, moja ni sheria kabisa. Mbili, liwe na zile njia maalum za kupita mpaka kufika huko. Kila floor iwe na choo maalum cha watu wenye ulemavu. Na sio choo tu unaweka kwa sababu ni choo, hapana, kuna vipimo vyake. Walau mara nyingi hivi tunahitaji viwe vyoo vya futi 6 kwa 6, yaani kama vile ukubwa wa kitanda, huku 6 huku 6, ndipo kitimwendo kinaweza kuingia vizuri. Halafu choo kisikae katikati ya chumba, kibanwe pembeni au kwenye sehemu karibu na ukuta, ili utakapoingia uweze kufunga mlango. Kwa hiyo hivyo ndo vipimo vya kisasa kabisa vya vyoo. Na vyoo ni lazima viwe vya kukaa, halafu viwe na zile mikono ya kushikia, handles zile, ndivyo sheria inavyosema. Lakini ukizunguka kwenye majengo mengi ya kisasa hata sasa, hususan kwa mfano tuchukulie mahoteli, hutakuta hivyo vitu kwa sababu hamna mtu tuseme kama anawapushi hawa watu. Yaani sheria hii ni kama haizingatiwi kwa sababu haitekelezeki. Ndio maana utaenda kwenye mahoteli fulani fulani, ukiangalia ni hoteli nzuri, ina thamani kubwa, vyumba vyake vina thamani kubwa ya kulala, lakini havina vyoo vinavyoingilika kwa watu wenye ulemavu. Hawa kwa sheria hii iliyopo ya namba 9 ya mwaka 2010 tuna uhuru wa kuwashtaki. Kwa kutumia sheria hii ya watu wenye ulemavu namba 9 ya 2010 inatupa nguvu ya kuwashtaki mahakamani, wavunje vyoo waweke vingine. Kwa hiyo siku tukiamua tukasema tuna nguvu ya pamoja, we can do that. Lakini kwenye majengo mengi ya umma hivi sasa mapya, kiukweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mengi yanaingilika, na hata kama kuna mapungufu ni yale madogo, kwa sababu wakati mwingine ulemavu nao ni kama mawingu wakati wa mvua. Hii manyunyu, hizi mvua nzito. Kwa hiyo hata sisi kuna wale ambao wanaweza kutumia zile facilities zilizomo. Kuna watu wengine wanahitaji yafanyike maboresho kidogo, kwa sababu tu wakati ile mifumo inawekwa hawakushirikisha wahusika moja kwa moja. Na ndiyo maana nirudi nyuma ile kauli yako, hakuna jambo lolote kuhusu sisi bila sisi, kwa maana ya kwamba kila linalotuhusu ni lazima tuhakikishe tunakuwepo. Kwa haya mambo ya vyoo, sijui masuala ya ngazi na nini, tunapaswa kushirikishwa kabla. Na tunashirikishwaje? Tunayo taasisi, tunalo shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, tunacho chama cha watu wenye ulemavu CHAWATA. Hizi taasisi kuu mbili ndizo zenye dhima ya kuja kuangalia, kwa hiyo zinapaswa kushirikishwa katika kila hatua ya ujenzi wa miundombinu.
Si mafanikio tu katika kazi yako ya uandishi wa habari, wewe umefanikiwa hata kwenye maeneo ya kiuchumi, na naweza kudiriki kusema kwamba ni miongoni mwa watu wachache wenye ulemavu ambao mnaendesha magari yenu hapa mjini. Sio gari, mnaendesha magari yenu hapa mjini. Tunataka kujua mafanikio haya yanatokana na bahati, pengine umebahatika tu, au kuna hatua fulani ambazo umezipitia. Tungependa pia utujuze ili tupate kuhamasika na sisi siku moja tuwe kama wewe Tuma.
Kwanza Abeid, kuwa na gari sio mafanikio, lakini mafanikio ni mapana sana, inategemea mtu una target kwenye nini. Labda nianze na hili la mafanikio ya kikazi. Sawa, naweza kusema namshukuru Mungu, nimekuwa kwenye fani hii ya uandishi wa habari kwa tuseme sasa labda naenda miaka 20.
Ukijumlisha na ile ya shule, lakini pia nimepata fursa ya kufanya kazi pia nje ya nchi, kwa maana kwamba huko dunia ya kwanza iliyoendelea. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwenye kazi, kwenye ulemavu, kwenye maisha kwa ujumla. Haya ni mafanikio kwangu makubwa sana, na niseme nilipata fahari wakati fulani nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma, nilipokuwa nafanya kazi mwanzoni, ndio mwajiri wangu wa kwanza kabisa kabla ya hapa. Kwa hiyo nipata fursa pia ya kuwa kama mwalimu, nilikuwa nafundisha vijana, lakini pia hata waliokuwa nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nao tulikuwa tunawapokea. Role yangu ilikuwa kuwasimamia kwenye masuala ya mazoezi, kuwafundisha namna ya kurekodi, namna ya kuhariri, namna ya kutangaza, kuandika mwongozo au skripti, nidhamu ya kazi, masuala ya utumishi wa umma na vitu vingine vingi. Nadhani wako wengi ambao wamepita kwenye mkono wangu. Ninaona fahari. Hilo niliachie hapo. Mafanikio yangu binafsi pia namshukuru Mungu, kwa sababu usiposhukuru kwa kile kidogo ulichonacho, hata ukipata kikubwa wewe utakuwa ni binafsi, huwezi kushukuru. Kwa hiyo ni mtumishi wa serikali, mishahara ya serikali inafahamika kwa walio wengi, lakini ninashukuru kwamba ninayo fursa hii. Kwa hiyo napata uwezo wa kula, napata uwezo wa kulala, nalipa bili za umeme, maji, watoto wanakwenda shule, michango ya kijamii hasa ile ya labda kanisani, masuala ya kiroho au masuala ya harusi na nini, hivyo vote unakuta unavimudu. Shida kubwa ambayo kila mtu atakuwa anafahamu ni kwamba tunaofanya kazi tunapata fedha ya kurani maisha ya kila siku, lakini si rahisi sana kupata fedha labda ya kuwekeza. Kwa hiyo ukitaka kuwekeza ni lazima uingie kwenye mkopo. Ndio hapa sasa tunakuja kuangalia vitu kama hivyo magari. Tunaingia kwenye taasisi za fedha, unakopa, unakatwa kila mwezi ili at least upate namna ya kusogea. Kwa sababu gani? Mifumo yetu, usafiri wa umma wa Tanzania hususan jiji la Dar es Salaam na huko mikoani, haviruhusu kabisa kabisa kwa mtu wa sampuli ya mimi kusafiri kila siku kwenda na kurudi kazini kwa uhuru. Ni gharama sana. Vinginevyo uchukue taxi, uchukue bodaboda, uchukue nini kwa wale wanaweza kupanda bodaboda.
Labda kwa faida ya mtazamaji, mpaka sasa una jumla ya magari mangapi?
Sifanyi biashara ya magari.
Actually tunatamani kwa sababu Tuma watu wanajifunza kutoka kwako, na kuna mtu mwingine haamini kwamba mtu anaweza akajichanga. Hili ni darasa jingine. Umeshatueleza si kwamba ni vitu vinakuja tu for granted, kuna jitihada, kuna kujichanga. Lengo ni kumhamasisha. Tuambie tu Tuma, wala hakuna dhambi juu ya hili.
Nina magari mawili yanayotembea kabisa barabarani. Leo nikijisikia naendesha hii, kesho nikijisikia naendesha ile. Lakini pia kuwa na mawili kuna sababu, kwa sababu nina mke. Kwa hiyo kugombania gari moja pia unakuta saa nyingine labda mke wangu ana ratiba zake zinapishana na zangu, au mimi na zangu zinapishana na zake. Kwa hiyo nikaona ni muhimu kuwa na magari mawili ambayo pia hivi vitu ni vinaharibika, ni vyuma. Saa nyingine gari inaweza kuharibika kitu kikubwa kikawa kinahitaji matengenezo makubwa, ikalazimika kukaa siku mbili tatu wakati unakusanya. Kwa hiyo kama una mawili ni rahisi sana kubadilisha na kuendelea na majukumu.
Tusalie hapo, tunafahamu una mke ambaye ni msomi wa shahada inaitwa uzamivu, shahada tatu, ni Dr. Elizabeth ambaye anafundisha pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wewe pia ni msomi, unafanya kazi shirika la utangazaji la taifa TBC. Tuzungumze sasa na Tuma Dandi kama baba. Kuna faida zipi kuwa na mke ambaye ni msomi mwenye elimu ya juu, na ni kweli kwamba elimu yake inakupita kidogo elimu ambayo uko nayo wewe, na kama kuna changamoto pia na ungependa kushare nasi, hii ni nafasi yako.
Kimsingi niseme pia namshukuru Mungu. Kweli mke wangu ni msomi mkubwa. Mimi nina elimu ndogo kwa mke wangu, lakini kusoma Ni miongoni mwa mambo ambayo ni haki kabisa ya kila mtu. Lakini pia watu tunasoma kwa malengo na kada mbalimbali. Mathalan, kama ningeamua kuendelea kuwa mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa ni lazima siku moja nije nifanye PhD. Lakini kwa kuwa nilikuwa siko kwenye kada ya walimu, kisomo changu mimi kinanitosha kurani maisha yangu. Kwa hiyo mke wangu amewajibika kusoma mpaka hatua ya PhD kwa sababu mwajiri wake anamlazimisha kufanya hivyo. Sina hakika kama labda isingekuwa hivyo kama angesoma PhD au vipi, lakini yote ni mipango ya Mungu, lakini pia yote huwa ni malengo ya mtu. Kwa hiyo kwenye masuala ya kusema kwamba nimeoa mke msomi na huyu sio mke msomi, labda nirejee kwenye maandiko. Mara nyingi inasemekana kwamba mke mwema kutoka kwa Mungu, lakini inawezekana pia wanawake nao wanasema mke mwema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo taasisi ya ndoa huwa haiangalii elimu. Yaani kwenye taasisi ya ndoa hatuendeshwi na elimu, lakini elimu tulizonazo zinatusaidia kurani ndoa. Sijui kama hapa naeleweka vizuri. Kwa hiyo swala la mke msomi au asiyesoma linaendana na, yani kwanza mapenzi ni kama sumako fulani. Wako watu ambao wote labda ni wasomi lakini ndoa zao sio nzuri. Wako watu ambao hawajasoma pengine ndoa zao ni nzuri au pia sio nzuri. Kwa hiyo mahusiano ni term kidogo ambayo ina mapana, ina mawanda mapana sana. Na kwa uzoefu wangu, mwanamume unapooa mke, vile unavomshape wewe ndivyo anavyokuwa. Yaani mwanamke ni kama program au software ya kompyuta, kwamba hii ni Microsoft Word na type unafanyaje na namna vitu kama namna hiyo. Kwa hiyo mke wako akishakufahamu wewe ni mtu aina gani kwenye masuala ya kila siku, misimamo na labda moyo, huruma, hekima, utoaji na vitu kama hivyo, ile maisha ya kijamii zaidi, na yeye unakuta taratibu ana adapt hayo mazingira. Ndio maana watu wanasema, watu wa saikolojia wanasema kwamba mtu akikaa na mke wake kwa muda fulani wanaonekana kama kaka na dada. Kwa mimi nimestukia mimi na mke wangu tunakuwa kama kaka na dada. Kwa hiyo kuna mazingira fulani anakuwa mke wangu, kuna mazingira fulani anakuwa rafiki yangu, kuna mazingira fulani anakuwa dadangu, yani interchangeably namna hiyo. Kwa hiyo masuala ya mahusiano huwa yana changamoto nyingi, lakini hizi changamoto huwa hazisababishwi au na level fulani ya elimu au nini, kwa sababu mama zetu wale wa zamani hawakusoma, wengine labda tuliozaliwa na kulia vijijini hawakusoma darasa hata moja, lakini mtu akaja akaolewa na msomi, labda daktari, sio kwa maana ya kisomo, labda daktari wa hospitali ambaye ni msomi, au labda mwalimu, au nakuta labda ni mkurugenzi fulani, meneja fulani, lakini maisha yanaendelea licha ya kuwa yes.
Maisha yanaendelea, hakusoma. Hakika ni darasa hili ambalo tumelipata kutoka kwa Tuma Dandi, na hii ni kwa wote ambao walidhani, huwa wanadhani pengine swala la elimu linaweza likahusika kwenye kuamua mustakabali wa ndoa, lakini Tuma ametueleza hapa kwamba elimu itafaa tu katika kusaidia kwenye baadhi ya mambo katika kuiwezesha hii taasisi ya ndoa kuweza kuendelea. Na sasa tunapokwenda kumalizia, Bwana Tuma Dandi, tuzungumze kuhusu Tanzania Paralympic Committee ambayo wewe ni katibu mtendaji wa taasisi hiyo ambayo inajishughulisha na masuala ya michezo kwa watu wenye ulemavu. Mwaka huu ninaamini ni mwaka wa uchaguzi, tutapata viongozi wapya wa TPC. Tusikie kutoka kwako, unajivunia nini kwanza kuwa kiongozi wa TPC kwa miaka hiyo ambayo umehudumu, na unadhani yeah.
Wacha nipumue kwanza ili nipate pozi la kuzungumza. Tanzania Paralympic, najivunia kuwa na nafasi ambayo nimeihudumia kwa miaka 5. Nilianza kama makamu wa rais wa Tanzania Paralympic. Baadaye kuna mabadiliko kidogo yalipita baada ya aliyekuwa katibu mkuu kujiuzulu kwa sababu binafsi za kifamilia.
Nikawa nimeomba kukaimu ile nafasi. Kwa hiyo mpaka leo ni kama nakaimu. Ni miaka 4 sasa. Kwa hiyo imenifundisha mambo mengi sana. Kwanza kufanya kazi kwa pressure, hasa linapokuja swala la ulemavu na mazingira ambayo maisha ya mtu mwenye ulemavu wa Tanzania anaishi. Ugumu haya mazingira pia ni mgumu sana kuongoza taasisi kama TPC, michezo ya watu wenye ulemavu. Yaani umekataliwa huku kwingine, how comes unakubalika kwenye michezo? Wale viwete wanacheza, wale matahira wanacheza, wanacheza nini wale? Zile lugha mbaya kutoka kwenye jamii zinazoendelea kutudidimiza na kutukandamiza ni miongoni mwa vigingi vikubwa sana ambavyo nimejifunza mambo mengi kuhusiana na michezo ya watu wenye ulemavu. Saa nyingine mtu unashindwa kulaumu, lakini pia wakati mwingine unashindwa kwa nini Watanzania hawaelewi kwamba swala la ulemavu ni kitu cha kawaida, ni kwa sababu tu ya kimaumbile. Saa nyingine labda ya kibiolojia, watu wamepata ajali, watu wametumia dawa, wamepata ulemavu au wamerithi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa miaka 5 ambayo nimekuwa katibu mkuu wa kamati ya michezo ya wenye ulemavu Tanzania, nimejifunza mambo mengi sana na nimejifunza makubwa kwamba bado tuna safari ndefu sana ya kuifanya michezo ya watu wenye ulemavu iweze kunawili. Na hainawili kirahisi kwa sababu hata michezo ya watu wasio na ulemavu bado okay, tunaona saizi kina Mbwana Samatta, kina Thomas Ulimwengu na wengine wa kada hiyo, kina Simon Msuva, hawa ni masta wetu ambao kwenye mpira wa miguu. Lakini pia tunao wengine, tunao wasanii, tunao waimbaji, tunao watu wa filamu na aina nyingine za sanaa. Kwa hiyo hawa pia wazima wana changamoto zao kubwa, na michezo ni kitu ambacho huwezi kufanya kama huna fedha kiukweli. Kwa hiyo kama wanakosa fedha watu wazima wasio na ulemavu, kwa mtu mwenye ulemavu inakuwaje? Wewe ni nani? Kwa hiyo ikiwa wafadhili wanashindwa kufacilitate labda, au serikali yenyewe inashindwa kuhimili kishindo cha kukuza michezo kwa watu wasio na changamoto ya maumbile, inakuwaje kwetu ambao tuna changamoto za maumbile tunatembelea wheelchair za milioni 2? Unaona, zile za kuchezea mpira ni shilingi milioni 3 na kupanda. Mipira yetu labda mpira wa golbo mmoja ule wanaocheza wasioona unauzwa labda dola 200, 300. Viwanja vyetu viko wapi vinavyosapoti watu wenye ulemavu? Walimu wako wapi wenye ueledi wa kutosha kuhusiana na ulemavu? Madaktari wako wapi ambao wanaweza kutufanyia madaraja classification, kwamba wewe uliumia kwenye uti wa mgongo kwenye T9 unapaswa kucheza na watu wa kada yako wa namna hiyo, au wewe hauna mguu juu au chini ya goti unakuwa kwenye kiwango hiki. Kwa hiyo hatuna madaktari wengi wenye kada ya michezo wanaweza kutufanyia masuala ya classification. Kwa hiyo hapa nimeongea lugha ya kitaalamu ili watu waelewe kwamba kuendesha michezo ya watu wenye ulemavu sio tu ile mtu mwenye polio, oh, kacheze kacheze. Hapana, zipo taratibu za afya, zipo taratibu za kitabibu, zipo taratibu za sayansi ya michezo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni wachanga sana katika michezo ya watu wenye ulemavu, lakini kwa hapa tulipofikia tuseme basi imetosha. Kwenye ule kipengele cha tuseme ibara ya 30 ya mkataba wa haki za watu wenye ulemavu wa kimataifa, Umoja wa Mataifa, ambao Tanzania ni mwanachama, tulisaini mwaka 2009. Inasema serikali wanachama wahakikishe kwamba watu wenye ulemavu wanahusishwa katika michezo, na sisi ndo hiki kipengele tunakibeba kama bendera siku zote. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa serikali, imeanza kuelewa sasa ninachokimaanisha, ninachokizungumza, kwa maana kwamba saizi serikali imeanza kuwa karibu na sisi, imeshatufadhili vitu kadhaa. Kwa mfano mwaka tu uliopita serikali tulipia visa za kwenda Nigeria kwa wale watu wanaonyanyua vitu vizito. Lakini pia mwaka 2016 serikali ilitulipia baadhi ya vitu kwenda kushiriki michezo ya kimataifa kule Rio de Janeiro, na mwaka huu, mwaka wa 2020 tuna Tokyo. Nina imani kwamba serikali pia itatusaidia Huwa tunahitaji zaidi tiketi za ndege, tunahitaji gharama za maisha ya kule, masuala ya kula, lakini pia tunahitaji vifaa vya michezo, tunahitaji jezi, na wakati mwingine tunahitaji kuweka kambi ili kujiandaa vizuri kwenda kupambana. Lakini nuru ninayoiona, matarajio ninayoyaona karibu sana ni kwamba watu wenye ulemavu, michezo ya watu wenye ulemavu ni miepesi sana kuleta medali kuliko mchezo mwingine wowote. Tukichukua case study labda ya Kenya, Rwanda, Uganda ambao wamewekeza vya kutosha kwenye ulemavu. Nazungumzia hizi nchi zinazotuzunguka ambazo ni ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Sitaki kuzungumzia zile nchi za kaskazini za Kiarabu, kina Tunisia, Libya, Misri, Morocco, wapi. Hao wako juu wanakimbia kweli kweli. Kila mashindano wanaleta medo. Nchi rafiki zetu wa majirani kama Kenya wamewekeza sana kwenye mpira, samahani, kwenye michezo ya watu wenye ulemavu. Kila mashindano wanaleta, wanaenda medo. Kila mashindano wanakwenda wanaleta medo ya dhahabu, ya silver na zinginezo. Kwa hiyo michezo yetu ni miepesi sana kuleta medo, lakini bado hatujagundua kama hili jambo linawezekana hapa Tanzania.
Haya, Tuma Dandi huyo mwanaharakati na mwanahabari kutoka katika shirika la utangazaji la taifa TBC, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya michezo kwa watu wenye ulemavu Tanzania Paralympic Committee, amezungumza kwa undani na kwa uzuri kabisa kuhusu mada yetu ya leo ambayo inazungumzia swala la ujumuishaji katika ajira. Yeye ni mwajiriwa, ameajiriwa katika shirika la habari la utangazaji la taifa TBC, ana uzoefu na ametueleza hali halisi ya nafasi ya watu wenye ulemavu katika nyanja za ajira, katoa pia maoni yake. Na kufikia hapo, mtazamaji wa Mlimani TV, na sisi kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako ninaitwa Abeid Makarabo. Tukutane tena siku nyingine ya Ijumaa hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza. Kwa heri.